Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Kuna watu ambao wanapata tabu sana ikifikia wakati wa kupunguza kitambi. Nakuta wao wana vitambi, lakini sasa mwisho wa siku wakiambiwa ni kwenda kufanya mazoezi wanaona wanaumia sana. Kwa hiyo wanahisi kwamba ndoto yao ya kukata kitambi ama ya kufanya kitambi chao kiishe haitakaa itimie kabisa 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 kabisa. Sasa leo nimekuja na dawa ambayo unaweza ukaitumia na mfumo wa maisha ambao unaweza ukaishi kwa muda mfupi ukakupelekea kupunguza kitambi ama unene uliokuwa nao na ukaisha kabisa bila hata kufanya mazoezi. Kikubwa zaidi ni kuzingatia haya tu. Kuna kitu ambacho itabidi tukiandae hapa, itabidi kipikwe, ndo maana niko hapa na jiko na sufuria. Kitabidi kipikwe, kitu hiki itabidi ukitumie kwa kadri ambavyo nitaeleza baadaye kidogo, ili uweze kumaliza kabisa swala la kitambi pamoja na unene bila kufanya mazoezi. Hapa tuna vitu kadhaa ambavyo tutahitajika kuvitumia, ambavyo hizi hapa ni tangawizi kwa mtu ambaye hafahamu, hizi ni tangawizi, lakini hii hapa ni ndimu, lakini hivi hapa ni vitunguu swaumu, Sasa huu ndo mchanganyiko ambayo itabidi tuupike ili mwisho wa siku tuweze kupata dawa ambayo tutaitumia kwa kadri ambavyo nitaeleza baadaye. Sasa naomba tuandae dawa yetu haraka haraka kidogo. So, ni vyema ukatoa yale maganda ambayo ni machafu. Vitunguu saumu naomba viwe ni hivi vya kienyeji, visiwe vile vya Kichina, viwe ni hivi vidogo vidogo, yani vile ambavyo ni vikali zaidi, ambavyo vina vimbegu vidogo vidogo kama hivi unavyoviona. Ndio vitunguu saumu ambavyo vitakufaa wewe kutumia. Usitumie yale makubwa makubwa ambayo yana mbegu kubwa kubwa. Tumia hivi vya asili ambavyo vina mbegu nyembamba nyembamba, kwa sababu ndio vinafaa zaidi maradufu. Kama unavyoona mpenzi mfuatiliaji, hii kifupi ni kwa kuwa ni sample tu, yani ninaonesha kwa ufupi tu ni kwamba ninaonesha kwamba ninapika kitu kidogo sana, lakini wewe kipindi ambacho unataka kupika inabidi utengeneze nyingi ili uweze kunywa kwa mara nyingi zaidi. Usaumu vya kutosha ili navyo uweze kuviweka huko kwenye hayo maji na kukusaidia. Lakini hata hivyo na ndimu pia inabidi uwe nazo nyingi sana. Zenyewe ndo zinatakiwa ziwe nyingi zaidi, kuziweka huku ili zikusaidia katika mchakato huo. Katika hatua hii ni kwamba mara nyingi watu huwa wanasaga saga hivi vitu kwa kutumia mashine ya kusagia juisi ama kwa kutumia kile kifaa cha kusagia viungo. Lakini pia wengine wanatumia kinu kama hiki kwa ajili ya kuwasaidia kufanya shughuli hii. Kwa hiyo nitajaribu kusaga kwanza ili kurahisisha mambo. Kwa hiyo sasa unaweza ukatwanga hata zaidi ya hapa. Ishakuwa mchanganyiko urojo rojo kabisa. Sasa ndo unauweka sasa kwenye sufuria Lakini kama nilivyokuambia, inabidi utengeneze mchanganyiko mkubwa zaidi kuliko huu, ili usitengeneze kila saa, kwa sababu hii dawa inahitajika uitengeneze ikae, yaani uweze kunywa ikiwa ya baridi kila asubuhi na kila jioni kabla ya kulala. Kwa hiyo unachukua ndimu yako kama kawaida. Hii ndimu unaikata hivi, hauikati vipande viwili, unaikata hivi, alafu unakata vipande vidogo vidogo hivi kama vinne ama zaidi, ama hata zaidi namna hii, nayo iwe ni vipande vidogo vidogo hivi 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 hivi, hata zaidi na zaidi, iwe vidogo zaidi na zaidi, hivi hivi, kulingana na wingi wa vitu ulivyovichanganya, yaani mandimu, haya makitunguu swaumu pamoja na hizi tangawizi, unaweka maji mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mfano tu, nitakuonesha mfano wa maji kidogo ili zoezi hili liwe rahisi kukuelewesha. Lakini inahitajika ujaze sufuria kubwa kabisa ili maji hayo uweze kunywa angalau kwa siku 4 kabla ya kutengeneza nyingine. Unakunywa glass moja pamoja na makapi yake. Tunachemsha. Unaweza sasa ukazima jiko lako. Ukazima jiko lako. Sasa dawa yako iko tayari kama unavyoiona. Kama unavyoiona hapa. Ona vile vitu vimeiva kabisa. Yes. Yeah, hivi vitu vyote vimerogeka kwa kuiva vizuri. Sasa hii dawa ni dawa ambayo utakunywa maji yake na makapi yote isipokuwa haya makapi ya limau, ya ndimu. Kwa hiyo haya makapi mengine yote utatoa tu haya makapi haya ya ndimu, lakini usiyatoe wakati haujatumia. Yaani kimsingi kama nilivyokueleza ni kwamba dawa inatakiwa utengeneze nyingi. Ukishaitengeneza nyingi, inabidi uweke kwenye chombo kikubwa ikae. Yaani inakaa wewe unakuwa unamimina tu yani. Kwa hiyo iwe imepoa, ipoe kabisa. Ndio huo unamimina, unaweka kwenye kikombe kama hiki, unakijaza kikombe chako, kinajaa tele, ndio unakunywa. Lakini usitoe chochote humu ndani kabla ya dawa kuisha. Ni kwamba hivi vitu vibaki humu ndani, lakini wewe usile haya maganda tu. Ni kwamba wewe ukija kumimina unamimina haya maganda usiale. Kula hivi vikapi vingine vidogo vidogo, lakini haya maganda ya ndimu usiale. Kwa hiyo utakuwa unakunywa kikombe kimoja kama hiki asubuhi na mapema kabla ya kula chochote, lakini pia jioni baada ya kula, yani chakula cha jioni. Nitakupa utaratibu wa diet ambao utaufuata, ambao utakuongoza na kukufanya kwamba Mambo yawe ni mepesi zaidi. Ulaji wako itabidi ubadilike. Itabidi ubadilike kwa sababu ya hiyo diet unayoifanya. Hautakula kama zamani. Cha kwanza kitu ambacho hutatakiwa kula kabisa ni chipsi. Haupaswi kula chipsi, hasa chipsi yai, hasa chipsi kuku, kuku broiler usile. Inabidi ukila kuku unakula kuku yule ambaye ni kuku wa kienyeji kabisa. Pia haipaswi ule chakula kama ugali mwingi sana, hasa sembe, usile nyingi sana, ule kidogo kabisa. Kitu ambacho itabidi ule kingi sasa kwenye hiyo sembe, kwenye huo ugali ambao mara nyingi itabidi wewe ule dona ni mamboga ya majani, masamaki, maziwa na nini ndio utakula mingi, lakini ugali usizidi ngumi yako. Unakula kiasi kinacholingana na ngumi yako peke yake. Alafu hayo mengine yote yanayoshibisha tumbo lako yawe ni matunda, mboga za majani, samaki, ama kuku, ama maziwa ambao utakula na huo ugali wako. Hivyo hivyo kwenye wali. Wali pia itabidi ule kidogo, mboga ziwe ni nyingi. Vile vile inabidi uepuke kula nyama nyekundu. Ambayo nyama nyekundu ni nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama sijui ya nini. Nyama ambazo sio nyama nyekundu ni nyama kama nyama za ndege, kama kuku, kama bata, kama ndege wa msituni kama utawapata, utajua mwenyewe, kama kanga, samaki, au hizo ndo nyama ambazo tunasema si nyama nyekundu, ambazo hizo ndo unatakiwa ule kwa wingi sana wakati huu. Kama kuku wa kienyeji unapaswa ule kadri ya uwezo wako, hata kama unaweza kumaliza wawili, wewe kula tu tani yako haina shida kabisa. Lakini nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya swala, nyama ya tembo, nyama ya nyati, hizo sio vyakula vyako tena, itabidi uviache kipindi ambacho unatumia hii dozi. Ukishamaliza kunywa asubuhi na mapema hii dawa, itabidi kitu ambacho kitafuata ni wewe kupata angalau glass moja ya maziwa. Upate glass moja ya maziwa fresh, lakini upate na slice kama mbili za mkate. Mkate mweupe hauruhusiwi kula kabisa. Inatakiwa mkate ambao utatakiwa ule wewe ni mkate ule wa diet. Watu wengine wanasema ni mkate wa watu wa kisukari. Ndio huo ambayo itabidi ule kiasi cha kutosha tu asubuhi. Unaweza kula slice 2, 3, 4, 5, kama ndio utashiba ni sawa, lakini upate na glasi ya maziwa. Kama sio glasi ya maziwa, basi unywe chai, lakini isiyokuwa na majani. Unaweza ukanywa chai lakini yenye mchai chai wa kawaida, ama wenye kiungo kingine tofauti na majani ya chai, kwa sababu nayo yana sumu kali mwilini. Baada ya hapo mchana unaweza ukapata ugali wako kidogo kiasi fulani, ukapata pamoja na samaki kama utapata. Lakini saa 9 saa 10 kama utahisi njaa unaweza ukapata matunda kiasi fulani. Alafu usiku baada ya wewe kutumia dawa yako hii, sasa unatakiwa ukalale manake. Lakini kabla ya kutumia itabidi ule chakula chepesi ambacho unaweza ukapata chakula kama mboga mboga za majani, ukapata slice mbili tena za mkate ule wa diet. Usile ukashiba sana, lakini ukapata labda na glass moja ya maziwa, tuseme maziwa ya mtindi ndo mazuri zaidi kwa muda huo. Lakini kama ni wali inabidi ule kidogo sana, ule wali kidogo sana lakini mamboga mengi. Kama ni ugali ule kidogo sana mamboga mengi. Yani usiku haitakiwi ushibe kabisa. Inatakiwa ule alafu tumbo lako liwe, yani umeondoa njaa tu. Baada ya kula unakaa dakika kadhaa kama dakika 30 ndio unapata glasi yako moja ama kikombe chako hiki kimoja cha haya maji yako ambayo tayari unayo kwenye jagi ya baridi kama kawaida. Usiachuje, ila tu itabidi utoe haya maganda, hayo mengine yote inabidi unywe tumboni kwako. Yaani inakuwa ndo series yako ya maisha. Vyakula kama ndizi ni vyakula vizuri sana kwako, unaweza ukala, lakini vyakula kama magimbi ni vyakula ambavyo pia unaweza ukatumia. Ukifanya hivyo mwenendo huo ukaufuata kwa angalau mwezi mmoja na nusu peke yake, kitambi chote kinamomonyoka na mwili wote unamomonyoka.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.